Na Moi alikuwa anatuambia tunapishana na Moi. Moi alisema Atwoli, hii skin hii black skin hii iko na vitu vinne mbaya. Kitu ya kwanza, black skin DNA yake is attached to poverty, maskini. Pili, selfishness. Wewe unataka uwe na vitu vyote mzuri nini? Tole anataka gari mzuri, nataka bibi mdogo mzuri, nataka kuishi vizuri, nataka nyumba mzuri sijui wapi. One person. That is selfishness. Taka uwe na fat bank account. Kitu ingine ya hii skin ni uchafu. Moi used to challenge us. Kwenda kwa nyumba ya msomi, profesa, nani? Muulize choo iko wapi? Choo haina seat cover. Ikiwako ya plastiki ilivunjika zamani. Toilet paper is hanging on a wire somewhere. Saa ingine unapiga mara tatu hakuna maji. Kwa Mwafrika that is normal. Kwa gate there is a heap of a garbage. Mzungu iko na rumu moja peke yake. Kitanda yake ni kama wardrobe, usiku anaangusha chini. Na ana kamashini kidogo ya kusafisha, na hiyo nyumba iko clean, ana tunguo tuchache, he's always smart. Environment is good. Those are some of the things that are undoing. The fourth thing is corruption. Ukitaka kula kitu ya Mwafrika unaona reverend. Kwenda na kitu mwambie unajua hii kwa duka ni shilingi 1,000. I want to give you this file for only 600 shillings. Utapokuwa umepata rahisi. Na hii ni ya magendo, usiambie mtu. Mwafrika atakuita kando haraka, unatoa 600 kwa kitu ya shilingi 50, ile unaweza kupata kwa 50. Because an African believes kwa magendo. That is our undoing. And we must change. Tulipokuwa wadogo tulikuwa na watu wengine wanasiasa wanajiita one tax. We thought that young tax wakati wata take over, hii nchi itashine. Don't want to take a lot of time, Provost. We want to pray. I want to leave it there. But please, let us do what is just. Let employers do what is just.